Hapa kama tunavyochagua kabila la Wanyakyusa wanakwambia mbombo ngafu fijo, yani hapa kazi ipo. Yani kama kawaida, mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe ambaye mpaka sasa hivi ameweza kuzungumza na wananchi, lakini katika jambo ambalo ameweza kuwaambia wananchi ni kuhusiana pia na kuwaita wale Scotland Yard ambao wamekuwa wakihusika, ikiwa ni jeshi la polisi la Uingereza la kuweza kufanya uchunguzi katika shughuli nzima ambazo zimekuwa zikiendelea kinyemela, kama swala zima la mauaji, utekaji na mambo yoyote ambayo yanaweza kujitokeza katika taifa husika. Hivyo ameweza kuliomba, lakini pia ameendelea kuwapa attention kwa muda wote na saa yote, mambo yanaweza kawa shwari kwa Scotland Yard kuweza kufika katika nchi ya Tanzania, kuwasili vyema kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya ile perspective uchunguzi, yani uchunguzi wa kina kabisa kuweza kubaini na kuweza kujua ni nani anayehusika ama je, kuna nini, kuna shida gani kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiendelea ya utekaji. Lakini licha ya kwamba hapa anayeangaliwa na lawama zote, hata kama kuna baadhi ya watu wengi ambao wamekuwa wakimwangusha na kumtia doa kwa kupitia kivuli cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akipambana kwa jitihada, na licha ya kwamba as a superwoman kwa jitihada zote mpaka sasa hivi she deserve kuwa a good and a better leader kwa taifa la Tanzania, akiwa mwanamke wa kwanza kabisa ambaye amekuwa na ustahimilivu mkubwa katika jitihada zake za kuongoza taifa la Tanzania. Na yote kwa yote, nafikiri ni nafasi pekee kabisa kwa ewe msikilizaji na wewe unazidi kunifuatilia kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni kuhusiana pia na kila ambacho sasa hivi mwenyekiti wa chama Chadema ana kiplani kuhusiana na kuwaleta Scotland Yard kwa lengo la kufanya uchunguzi na hayo yote ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu husika.